Majina yangu naitwa Mwalimu Pelagia Joseph, ni mkuu wa shule ya sekondari Bishop Moshi. Shule ya sekondari Bishop Moshi ni shule inayomilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini. Shule hii inapatikana mkoa wa Kilimanjaro, halmashauri ya Moshi Vijijini, kata ya Mamba Kusini. Lakini vile vile shule hii unaweza ukaipata sana kwa wale wenyeji wa Marangu. Inapatikana usharika wa Kotela ambao ndio unalea shule hii, na shule hii iko kijiji cha Kimangara. Ilianzishwa mwaka 1983 kutoka kwenye vyama vya msingi vya ushirika, ndipo ambapo sasa ikachukuliwa na kanisa, ikaanzishwa shule ya sekondari ambayo imebeba jina la askofu wa kwanza wa Kiafrika. Shule hii ni shule inayochukua wanafunzi wavulana kwa wasichana, lakini pia ni shule ya bweni na kutwa, na shule hii tunachukua wanafunzi wa dini zote.
Kwa majina naitwa Stella Valence Liaru, ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya Bishop Moshi Sekondari na pia ni dada mkuu katika shule hii. Tokea nimeanza masomo yangu ya kidato cha kwanza katika shule hii ya Bishop Moshi, nimeweza kunufaika katika nyanja mbalimbali, katika nyanja za kitaaluma, kiroho na hata katika shughuli za mikono. Tokea nimeanza hapa kidato cha kwanza mwaka 2022, nimeweza kunufaika katika swala la kitaaluma kwa sababu shule yetu ni shule ambayo ina ufaulu mzuri, wanafunzi wana mazingira mazuri ya kujisomea na pia muda wa mwanafunzi wa kujisomea ni muda mzuri ambao unamtosheleza mwanafunzi kwa ajili ya masomo yake binafsi na kwa ajili ya masomo ya kufundishwa darasani.
Ninaitwa Mwalimu Epifania kutoka Bishop Moshi Sekondari. Ni mwalimu wa taaluma hapa shuleni kwetu Bishop Moshi. Katika swala zima la matokeo ya mwaka 2024 ya mitihani ya taifa, tunamshukuru Mungu kwani kidato cha pili wamepata average ya very good na kidato cha nne pia wamepata average ya good. Hiyo ambayo ni picha nzuri sana katika maendeleo ya kitaaluma kwa hapa shuleni kwetu.
Kwa majina naitwa Macmillan Frederick Muna, ni mwanafunzi katika shule ya sekondari Bishop Moshi ipatikanayo katika mkoa wa Kilimanjaro. Ninasoma katika kidato cha nne, ni mwanafunzi wa mchepuo wa science katika shule hii. Mwanafunzi yeyote mwenye ndoto za kuweza kusoma michepuo ya science, shule ya sekondari Bishop Moshi ni chaguo sahihi sana kwake, kwa sababu kwanza shule hii ina maktaba nzuri na maabara nzuri na pia ina walimu weledi na waliobobea katika masomo ya science.
Kwa majina naitwa Beatrice Godlizen Koero, ni mwanafunzi wa Bishop Moshi wa kidato cha tatu. Kipekee ninafurahi kuwepo katika shule hii kwa sababu ni shule ambayo ni nzuri, cha kwanza inatulea katika malezi mema, ni shule ya dini, inatulea katika misingi ya kiroho. Kwa hiyo mimi tangia nilivyoanza hapa kidato cha kwanza mpaka sasa niko kidato cha tatu, kiukweli sijutii kuwepo hapa.
Kwa majina naitwa Princess Dennis Chaala, ni mwanafunzi wa Bishop Moshi Secondary School, nipo kidato cha nne. Katika shule yetu nimefurahia jinsi tunavyofundishwa na ninaamini kwamba kwa jinsi tunavyolelewa na kufundisha itatusaidia katika maisha yetu ya baadaye.
Ni shule ambayo ina kidato cha kwanza mpaka cha nne tangu ilipoanzishwa, japo matarajio yetu hasa ni kuendeleza kuongeza madarasa, miundombinu na kuhakikisha kwamba tunaanzisha kidato cha tano na cha sita. Shule hii ni ya mchepuo wa kilimo na sanaa, lakini kwa sasa tumeongeza mchepuo wa biashara ili kukidhi mahitaji ya mtaala mpya ambao umeboreshwa.
Hauwezi ukaongelea juu ya michepuo ya science bila kuzungumzia shule ya sekondari Bishop Moshi. Shule hii inatoa uwanja mzuri wa kuweza kumwelimisha mwanafunzi kidini, kitaaluma na pia inasimamia juhudi binafsi ya mwanafunzi kwa kuwa inatoa zawadi mbalimbali kwa wanafunzi wanaojitahidi, na pia shule hii inaweza kusimamia vipaji vya wanafunzi katika njia ipasayo.
Tunaweza kusema asilimia zaidi ya 95 ni wanafunzi ambao wako bweni. Asilimia ndogo iliyobaki ni wanafunzi wa kutwa ambao hao wanatoka maeneo jirani na shule.
Lakini pia tunawapa uwezo wa kusoma masomo ya sayansi. Kwa mfano hapa tuko maabara, Lakini pia kwa hapa shuleni kwetu tuna faida ya kuwa na somo la kilimo. Watoto wanafanya pia kazi za mikono shambani, wanaangalia wanyama na mifugo. Lakini pia kwa hapa shuleni tuna somo la tehama ama kompyuta, na pia tunatumia tablet kufundishia wanafunzi wetu ili kuendana na mahitaji ya mtaala mpya ambao ni mtaala wa ujuzi zaidi.
Na pia katika shughuli za mikono shule yetu inajihusisha na shughuli kama ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa kuku, na pia kilimo cha shambani, ulimaji wa mboga mboga, na pia tunaotesha maua, na pia shughuli nyingine kama utengenezaji wa sabuni, na pia utengenezaji wa maua mbalimbali kwa kutumia vitu ambavyo vinaonekana sio matumizi katika maisha yetu, lakini tumeweza kutengeneza vitu ambavyo ni vya kiubunifu.
Pia tuna faida ya kuwa na mchungaji, ambapo mchungaji aliyeko hapa shuleni pia anawafundisha watoto katika swala la kiroho na kimwili, lakini pia anafundisha somo la Bible knowledge.
Shule hii ni shule ambayo inawalea vijana kuja kuwa taifa la kesho, lakini ni shule ambayo inawaandaa vijana pia ambao wana hofu ya Mungu. Na hii inadhihirishwa moja kwa moja kwamba tuna chaplain wa shule, mchungaji wa shule ambaye jukumu lake kubwa sana ni kutulea sisi watumishi pamoja na wanafunzi kuandaa kiroho, ambapo hiyo inawasaidia wanafunzi wetu kumcha Mungu na kuwa na hofu ya Mungu na hivyo kuwa na utofauti na wanafunzi ambao wanasoma hizi shule zingine.
Pia katika suala la kiroho, shule yetu imeweza kufanikiwa kuendeleza wanafunzi kiroho. Tumekuwa tukifundishwa masomo ya kidini kama masomo ya Biblia, na pia tumepata muda kwa ajili ya kujumuika katika kanisa kufundishwa masomo ya kiroho, na hata darasani pia tunafundishwa masomo ya kiroho.
Miaka 37 tumeweza kushuhudia mahafali ya shule hii, na tunamshukuru Mungu kwamba kwa wale ambao waliweza kupita katika shule hii, kipo kitu ambacho tunajivunia kwao kwamba walilelewa kwa maadili ya Kikristo kabisa, na huko walipo, kwa wale ambao tunawafahamu, wamekuwa kweli ni kielelezo kwamba shule hii inamilikiwa na kanisa.
Kwa upande wa michezo, shule yetu ina uwanja mzuri wa michezo. Michezo inayopatikana katika shule yetu kuna mchezo ya mpira wa miguu, michezo ya pete na mingine mingi tu ambayo inatusaidia kuimarisha afya zetu na pia kuwa na nguvu katika shughuli mbalimbali za hapa shule.
Kwa mwanafunzi yeyote yule au mlezi yeyote anaweza kutafuta shule kwa ajili ya kumwendeleza mwanafunzi katika njia inayompasa na kuweza kuzifikia ndoto zake, hata kuweza kujibobea mwenyewe katika maisha yake. Ninamshauri sana aweze kuchagua shule ya sekondari Bishop Moshi kwa kuwa ni shule ambayo ina walimu weledi na pia inasimamia jitihada za mwanafunzi binafsi. Karibu sana katika shule yetu, shule ya Bishop Moshi Sekondari.
Kuanzia nimeanza masomo yangu hapa nikiwa kidato cha kwanza, nimepata elimu nzuri ya kiroho ambayo itanisaidia katika maisha yangu ya baadaye. Ninawakaribisha kwa wote wanaotafuta shule yenye maadili mema na ya kumjua Bwana.
Shule yetu ni nzuri na pia wote mnakaribishwa mnaotaka kujiunga na shule ya Bishop Moshi Sekondari kwa ajili ya malezi bora, nidhamu bora, usafi binafsi na taaluma njema kwa ajili ya maisha ya baadaye ya mwanafunzi.
Karibuni sana Bishop Moshi Sekondari kwa elimu bora na malezi bora ya mwanao.
Tunawakaribisha sana Bishop Moshi ili tuweze kuwalea vijana wenu, lakini sambamba na kuwalea vijana wenu pia tuna walimu ambao ni walimu mahiri kabisa kwa ajili ya kuandaa vijana, na hili limedhihirishwa moja kwa moja katika matokeo yetu. Ukiweza kuona matokeo yetu ya kidato cha 4, kidato cha pili, hii inadhihirisha kwamba kweli tuna walimu ambao wamejitoa hasa hasa kwa ajili ya kusaidia watoto. Asante.